Kwa wale waliorudi majina walikuwa wanne, watatu, tulikuwa tunavunja yale makundi, badala yake wote tuwe kwenye timu moja ya kupeperusha bendera ya Lawi Nicholas Mnyanga. Uongo kweli? CCM hoye! Kwa hiyo leo hii jamani, hapa tumesimama saizi hapa mbele yenu, makundi yameshavunjwa. Uliokuwa kwa Vincent, mwambie bwana Vincent njoo tusaidiane kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa jina la Lawi. Tuko pamoja? Uliokuwa kwa Gusi vile vile, uliokuwa kwa Dani vile vile. Sawa ndugu zangu, mkutano huu agenda yetu ni moja tu, hii ya uzinduzi. Tunawaomba wananchi, tarehe 29 ni kuweka kula ya ndio. Tunaweka kula ya ndio kwa diwani, tunaweka kula ya ndio kwa mbunge, tunaweka kula ya ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kauli mbiu yetu ya maneno kidogo kazi ziongee itaanza kufanya kazi pale tu tukishaapishwa, kwa sababu tukishaapishwa tunakuwa tayari tumepewa mamlaka ya kufanya kazi, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo kauli yetu mbiu ya maneno kidogo kazi ziongee itaanza kutumika pindi tukishaapishwa. Kwa hiyo leo naomba tupeane nondo hapa, si ndivyo eh? Ili kila mmoja anapotoka atoke akijua kwamba miaka mitano tunaenda kufanya jambo gani na ni nani atawajibika kwenye kuyatenda na kuyafanya yale ambayo tutakuwa tumeyaweka na tumeyazungumza hapa. Uchaguzi sio jambo dogo. Uchaguzi unafanyika ni kwa sababu ya maisha yetu. Sijui tunaelewana hapo ndugu zangu? Kwa hiyo kila mmoja awe anajua kuja kwake hapa sio jambo ambalo anaamua tu kwa nini niende kwenye mkutano. Mikutano hii ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu, ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yetu ndani ya miaka mitano. Kwa hiyo tunachagua nini ndani ya miaka mitano? Ni hapa tunapozungumza sasa. Huu ndio uchaguzi wetu wa miaka mingapi? Mitano. Tukikosea tunapata tabu kwa miaka mingapi? Kwa hili jambo ni muhimu sana. Watu wengi huwa wanapuuza uchaguzi wakisema, mbona fulani atachagua, mbona fulani ataenda kwenye mkutano. Mikutano hii na uchaguzi huu ni muhimu sana kwa mustakabali wa kata yetu, wa wilaya yetu na wa nchi yetu. Na ndiyo maana uchaguzi unaangaliwa na dunia nzima. Dunia nzima inaangalia Tanzania wana uchaguzi sasa. Wanachagua viongozi ili miaka mitano waweze kuwatumikia wananchi wao. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo kwenye ilani hii kuna mambo mengi ambayo yapo, lakini jambo la msingi ni ukarabati wa barabara yetu ambayo ni barabara muhimu sana kwa kata ya Madilu, si ndivyo jamani? Kwa sababu barabara zetu ndiyo nguzo zetu. Tukitoka shambani kwenye kulima tunahitaji mazao yetu yasafirishwe haraka kwenda sokoni, si ndivyo? Barabara zetu hususan kipindi cha kifuku huwa zinasumbua sana. Na maeneo mengine ambayo ni ya vijiji tuna vipindi virefu ambavyo barabara hizi hazijatengenezwa, si ndivyo eh? Tunataka kuionesha dunia kwamba sisi watu wa Madilu pia ni watu wa muhimu sana. Kwa nini ni wa muhimu? Binadamu yeyote chini ya jua ni sawa na mwenzake, si ndivyo eh? Kwa hiyo hata sisi watu wa Mfarasi tuna haki ya kuwa na barabara zilizo bora, si ndivyo eh? Kwa hiyo jambo letu la kwanza la kimsingi ni kwenda kuhakikisha barabara zetu zote za vijiji na barabara kuu zinapitika ili wananchi wetu hawa waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi kwa vipindi vyote vya kiangazi pamoja na masika. Na katika kufanya hilo, niwahakikishie ndugu zangu, nitakuwa mtu wa kwanza kushinda kwenye ofisi za meneja wa TARURA kama anataka au hataki, sitatoka Nikishindwa nitawaambia ndugu zangu wa Madilu, twende tukalale pale ofisi ya meneja, tukae pale mpaka watuambie barabara hizi zina shida gani na watu wa Madilu wana shida gani wasipate barabara. Tuko pamoja ndugu zangu? Mimi ndiyo nitakayekuwa kiongozi wenu kuhakikisha kila jambo linaenda sawa. Na ninachoomba katika hili ni ushirikiano wenu. Sijui mnanielewa? Ninaloomba katika hili ni ushirikiano wenu, kwamba katika kila jambo ambalo tutakuwa tunalifanya basi muwe nyuma yangu ili tuweze kufanikisha kila jambo ambalo lipo mbele yetu. Hatuwezi kuacha wananchi wanateseka na miundombinu wakati ofisi za TARURA zipo kwa ajili ya kuwahudumia. Nitahakikisha nalifanya jambo hilo kwa kiwango cha juu sana. Tunahitaji kuhakikisha tunakuwa na vituo vya afya, tunakuwa na zahanati ambazo zinatoa huduma, sio tu zahanati ili mradi jengo, zahanati ambayo inatoa huduma, lakini tuwe na kituo cha afya ambacho kitatoa huduma. Na hili nalisema tena, nimesema mara nyingi, tumepewa fedha za kituo cha afya, si ndivyo eh? Mbunge wetu na mama yetu Dr. Samia wakati wakiwa madarakani walitupatia fedha zinazozidi milioni 690, si ndivyo? Ambazo zimewekwa pale kwenye kituo cha afya. Lakini pesa kuletwa ni jambo jingine, kituo kujengwa ni jambo jingine, kituo kuhudumia watu ni jambo jingine, kituo kuwa na vifaa tiba ni jambo. Mmeelewa mambo yalivyo mengi hapo? Kwenye afya, kwenye kituo cha afya tunahitaji kituo cha afya kile kikamilike kwa maana ya majengo. Tunahitaji kuwepo na miundombinu ya vifaa tiba kwa maana ya madawa, vipimo, x-ray na mambo mengine, ikiwezekana na gari kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa pale wanapokuwa wamezidiwa kwenye kituo cha afya hapo na kupewa rufaa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Tunahitaji pia wataalamu wa afya kwenye vituo vya afya hivyo, tunahitaji wataalamu, si ndivyo eh? Wataalamu hao wawe ni watu wenye weledi ambao watawahudumia wananchi hawa bila kubagua na kwa upendo na kwa furaha, ili kila mmoja akienda kwenye vituo vyetu au kwenye zahanati zetu basi ajisikie yeye ni mtu wa muhimu na anahitaji kutibiwa au kupewa huduma kwenye kituo cha afya. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Nitahakikisha nasimamia fedha hizo na ujenzi huo uhakikishe unakamilika kwa wakati, watu waanze kupata huduma, na nitazungumza na viongozi wangu wa serikali ili vifaa na matabibu waweze kufika kwenye kituo hicho cha afya na kiweze kuanza kazi mapema na watu waendelee kupata huduma. Kumbukumbu zangu, sijui kama nitakuwa nimekosea, kituo cha afya kile kilitakiwa kisizidi mwezi wa 10, wa 10 mpaka wa 11 kio kiko tayari. Watanisaidia kama kuna mtaalamu atanisaidia. Ninachokijua ilipewa kama miezi mitatu hivi kiwe tayari. Lakini ukienda kutazama mwenendo wake, kwa mimi binafsi bado sijabarikiwa nao, kwa sababu naona kama ni mwendo wa kusuasua. Kwa hiyo tunahitaji mtu makini kwa ajili ya kuhakikisha mambo haya yanaenda na yanatekelezwa kwa wakati, kwa sababu fedha zipo na kama zipo zitumike kwa wakati ili watu waweze kupata huduma. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Mtu ajue anasoma sehemu nzuri, anaenda akimaliza ataenda kufanya kazi sehemu nzuri, au ataenda kujiajiri sehemu nzuri ili aweze kutafuta maisha yake. Kwa hiyo miundombinu yetu ya elimu inatakiwa iwe rafiki, ili mtu anapoenda shuleni asione kama anaonewa. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Yaani shuleni sio sehemu ya vita.
Shuleni ni sehemu ya mtu kusoma na kurelaksi ili akili iweze kupata material au iweze kupata elimu ambayo ni thabiti. Mtu anatakiwa some mazingira ambayo ni safi. Lakini huku kwetu kidogo kuna changamoto, na changamoto hii inatakiwa tushirikiane kwa pamoja, tuweze kupigana kwa hali na mali ili miundombinu yetu, walimu wetu pamoja na wanafunzi wawe kwenye mazingira ambayo ni rafiki, na elimu tunayowapa watoto wetu iwe inakidhi mazingira ambayo yapo. Tusiseme mbona yule amesoma afu hajaajiriwa, mbona yule. Tunawakatisha sana watoto wetu kwenda shule na kusoma. Swala la ajira ni swala ambalo dunia nzima inapambana nalo. Dunia nzima inapambana na swala la ajira. Kwa hiyo watoto wetu wakishasoma, wakirudi wakiwa wafanya biashara, mzazi usinungunike kwamba kwa nini amesoma halafu anafanya biashara. Mtu akisoma tunataka ajikomboe kwenye maisha yake. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Tuwape watoto wetu uthubutu wa kufikiri na kufanya mambo ambayo wewe unaweza ukafikiri hili anafanya ni jambo alipo. Tunachotaka mwisho wa siku atupe matokeo ambayo matokeo yake ni maisha mazuri na awe na uchumi mzuri. Kwa sababu kuna watu wana uchumi mzuri na hawajaajiriwa, si ndivyo eh? Kwa hiyo tusinungunike, tunawakatisha tamaa. Sio muumini kwa nini? Huwa naona inachukua uchumi wetu na inapeleka uchumi wetu mahala pengine, na mwisho wa siku unatusababishia vijana wetu wanakuwa vibaka, wanakuwa wezi, na wengine wanaanza kuvunja maduka ya watu kwa sababu tu yuko busy anacheza kamari. Kweli jamani, tu tunacheza kamari tuache kwenda kufanya shughuli? Eti jamani, mjibu hapa. Tu tunacheza kamari tusiende kufanya kazi? Sisi msingi wetu ni kazi, si ndivyo eh? Sema kazi. Kwa hiyo kamari sio msingi wetu, si ndivyo? Sio msingi wetu wa maendeleo, si ndivyo eh? Watakaotaka kucheza tutawaambia chezeni, lakini utaratibu wetu tutauweka, si ndivyo eh? Tutaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha wananchi wetu wote wanaenda kufanya kazi na jioni wakirudi wapumzike, ili siku nyingine pia waende kazini. Lakini kwa nini turuhusu mambo ambayo kwenye jamii ni kero? Kilimo cha umwagiliaji, tutaiomba serikali ilishaanza kufanya kazi ya kuangalia maeneo ambayo tunaweza kufanya kilimo cha umwagiliaji, ikiwezekana kupata mabwawa ili tupate maji ya kutosha, watu waweze kumwagilia mashamba na kuweza kupata mazao kwa misimu yote. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, nitasimamia jambo hili ili kuweza kuhakikisha huko kwenye vyanzo vya maji, maji yanapatikana ya kutosha, na kama ni mabwawa basi yanachimbwa ili watu waweze kumwagilia mashamba haya kwa vizuri na kwa misimu yote. Tukifanya hivyo, wakulima hawa au wananchi hawa wataweza kufanya shughuli zao misimu miwili mitatu, wanapata kipato cha kutosha na uchumi wenu utainuka, hautakuwa kama huu. Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme jambo katika hili. Kilimo chetu ambacho tumekuwa tukiendelea nacho ni kilimo ambacho kinatusaidia. Tumekuwa na ruzuku, tumekuwa na mambo mengi, serikali inatusaidia. Lakini pia tuna huu utaratibu wa ununuzi. Ununuzi wa mazao pia umekuwa ni waholela sana. Kila mtu anaweza kaja na bei yake, huyu anakuja hivi, huyu anakuja hivi. Ndio watu wanatafuta riziki, lakini pia wananchi hawa kwenye kulima wanatafuta nini? Kwa hiyo yule anayenunua anatafuta riziki, lakini na mwananchi anatafuta nini? Lazima tubalance mzani. Sijui kama tunaelewana. Lazima mwananchi huyu apate haki yake na yule mfanyabiashara apate. Tukiacha mfanyabiashara tu ndo astawi, Lakini mwananchi aendelee kudhoofu na kuwa maskini, kwa kweli tutakuwa hatujawatendea haki. Tutakuwa na majukumu ya uvijiji wala ya mtu fulani. Sisi tunataka tukitoka kama kata tufanye jambo kama kata. Hakuna kusema mbona Ilininda, mbona Madilu, mbona wapi. Jambo hilo kwenye utawala wangu halitakuwepo. Hakutakuwa na upendeleo wa namna yoyote ile. Atakaye taka upendeleo basi tutamshauri namna nzuri na yeye aweze kutafuta sehemu ambayo anaona kwamba ubaguzi unalipa. Ubaguzi huwa haufanyaji? Haulipi. Na wanasema umoja ni nguvu, utengano Kwa hiyo ili twende pamoja, lazima kata hii tuiunganishe iwe moja.
Ni udhaifu.
Tufanye vitu kwa umoja, tufanye vitu kwa upendo, tufanye vitu kwa furaha. Kwa sababu ukianza kusema jamani kuna maendeleo za kule, kule wameweka mbali waendage wa Madilu, kule wameweka kule mbali, sisi waende wa Manga. Hapana, tutakapokuwa na mipango kama kata, tuwe wa pamoja, tufanye kwa pamoja ili kila mmoja aone manufaa yake. Tarehe 29 ya mwezi wa 10, kwa umoja wetu, kama nilivyowaambia, sisi ni wamoja. Kwa umoja wetu tutoke tuende tukapige kura za ndio kwa ndugu yetu mpendwa wetu, rais wetu na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuende tukapige kura za ndio kwa mbunge wetu Joseph Zacharias Kamonga, na bila kusahau ndugu zanguni kwenda kunipigia kura mimi mwenyewe. Ndugu zanguni, nawaomba sana sana sana, ukiona jina la Lawi Nicholas Mnyanga, basi ndiyo diwani wako mteule wa kata ya Madilu anayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Uende ukampigie kura ya ndio. Uchaguzi huu ni tofauti sana na chaguzi zingine. Hakuna mgombea kupita bila kupingwa. Lazima watu waende wakapige kura. Kura za ndio zikiwa nyingi umeshinda, kura za hapana zikiwa nyingi umefeli, maana yake umeshindwa, uchaguzi inabidi urudiwe. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, niko chini ya miguu yenu, niwaombe sana kwa upendo mlionionyesha toka mwanzo tulivyoanza. Upendo huo huo utumike tarehe 29 kwenda kupiga kura, ili miaka hii mitano tusiwe na cha kupoteza. Tuende kwa amani, tufanye uchaguzi kwa amani, na mwisho wa siku tuendelee na majukumu yetu.